24/7 leo inatokea wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, ndani ya machinjio ya Vingunguti kwenye soko la kipekee la Onesmo Mbasha, ambaye mbali na kuuza viungo mbalimbali vya ng'ombe na mbuzi, pia anauza sehemu za uzazi za ng'ombe dume, yaani uume na korodani zake. Ameniambia kuwa yeye hununua uume mmoja kwa shilingi 1000 na uukausha na kuuza kwa kilo, ambapo kilo moja huuza kuanzia 8,000 na kuendelea. Na soko lake ni Wachina ambao wapo wengi wanahitaji, na amesema wao hununua kwa ajili ya kutengeneza nyuzi zinazotumika kuwashonea watu waliopata ajali, lakini pia ni chakula kinacholiwa zaidi nchini China. Pia akanimegea siri kuwa waganga wa kienyeji hutuma watu kununua wakatumie kama dawa zinazoaminika kuongeza nguvu za kiume, na wengine huhusisha na imani za kishirikina wakidai zinatatua matatizo yao, na wateja wengine ni wale wanaonunua kwa ajili ya kuchoma na kutengeneza supu. Kutokana na uuzaji huo, Mbasha anamiliki nyumba, mabucha, magari, anasomesha watoto wake shule za international ambao wako 7. Ameajiri vijana 100. Mbasha ameniambia amesaini mikataba miwili na Wachina ambayo jumla imempa zaidi ya milioni 130. Huyu ndiye muuza uume na korodani za ng'ombe tunayemzungumzia. Labda tufahamu kwanza majina yako kwa ujumla, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Onesmo Mbasha Mbuga.
Onesmo Mbasha Mbuga. Hongera sana ise.
Asante, asante.
Nimeona watu wanachakarika, nimeona shughuli, nimeona jinsi ambavyo unasimamia
Ni kweli nashukuru, asante. Pambana.
kazi hii ya kuuza uume wa ng'ombe, korodani na vitu vingine, wewe unasema takataka zote za ng'ombe. Hii kazi ulianza lini na una muda gani nayo sasa?
Kwa hii kazi ya takataka zote za ng'ombe mimi nimeianza sasa na mwaka labda wa 6. Ila kabla ya hapo mimi ni mfanyabiashara pia wa mifugo. Kwa hiyo nanunua mifugo, naleta hapa na leseni kubwa ya kununua kitaifa. Kwa hiyo naleta mifugo hapa na chinja na mabucha pia.
Na kitu gani kilikufanya uingie katika biashara hii?
Ni kupambana tu namna ya utafutaji. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mfanyabiashara wa nguo, baadaye pia nikawa naona maslahi kwenye nguo yakawa yananibana. Nikakaa na kubuni biashara, nikaona ngoja niingie kwenye mifugo. Ndo nikaingia kwenye mifugo kuna namna ya kununua, nikaanza na mabucha. Mabucha nikawa nimeenda na mabucha mpaka nimefikia hatua ya kuwa nauza zagazaga kama hizi sasa. Nikafungua soko hili hapa ambalo liko hapa karibu na machinjio ya Vingunguti, ndo nikaanza biashara hii. Nikaingia mikataba na Wachina ya kufanya kazi kama hizi sasa.
Labda kwa mtu ambaye anakufahamu, angependa kufahamu historia yako kwa ufupi. Labda wewe ulizaliwa wapi, umekulia wapi na elimu yako.
Mimi kwa historia nimezaliwa Dodoma. Nimezaliwa Dodoma na elimu yangu mimi ni ya kawaida tu. Nimesomea Shinyanga, maana tumekulia Shinyanga. Baadaye katika kutafuta maisha ndo nikawa nimefika Dar es Salaam, nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Katika utafutaji ndo mambo ya biashara, nikawa nimeanza biashara za nguo na nini. Mwisho wa siku nikawa nimeingia kwenye biashara za mifugo.
Unaweza ukatuambia wakati unatoka Shinyanga kuja Dar es Salaam, labda ulikuwa umejiandaa kiasi gani kwa ajili ya kuja kufanya biashara ya nguo?
Wakati nimetoka kule, maana mimi wakati natoka kule nilikuwa ni mvuvi. Kwa hiyo nilivyotoka kule nilikuja na msingi kiasi wa kuanza kwenye biashara ya nguo. Kwa hiyo nikaanza kwenye biashara ya nguo, baadaye nikahamia kwenye biashara ya mifugo.
Biashara ya mifugo. Naam. Na kazi kubwa ambayo nimeona na watu wengi wamekuwa wakidiskasi ni biashara yako ya kuuza uume wa ng'ombe pamoja na korodani zake. Naam. Unaweza ukatuambia labda kazi hii au uuzaji huu ulianza lini?
Uuzaji wa hizi nani za ng'ombe, zagazaga za ng'ombe, huu nimeuanza na miaka nao karibu 6 sasa. Hii ni mikataba ya China ambayo nilianza na Wachina. Kuna rafiki yangu mimi ni dokta, anaitwa Dr. Mgeta, yuko machinjio ya Vingunguti hapa. Kwa hiyo Wachina walikuja machinjioni, walikuwa wanahitaji vitu kama hivi. Baadaye walipofika pale machinjioni, katika wakawa wameongea naye vizuri, akawa wamehitaji mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi, akawalengesha kwangu. Mimi ndio nikakaa nao chini, nikaongea nao, tukakubaliana kazi. Kwa mara ya kwanza ndio wakanipaga mkataba wa milioni 35 nifanye nao kazi. Nikafanya nao kazi, nikamaliza nao vizuri kwa uaminifu mzuri. Basi nikaendelea nao na kazi na mikataba mpaka leo hii ninafanya nao kazi.
Na hao Wachina wenyewe walikuwa wanataka nini sana sana?
Wachina huwa kuna kipindi, wenyewe wana vipindi na vipindi. Lakini sana kama biashara ya uume wa ng'ombe ni ya kila siku ambayo ni daily wanainunua. Yaani hiyo ni iwe kiangazi masika wananunua. Ila biashara ya ashua hizi ashua za ng'ombe au za ng'ombe au za mbuzi mara nyingi sana wananunua kwa msimu. Kuna msimu unafikia wananunua sana, kuna msimu wanakata hawanunui kabisa. Kwa ndio hivyo.
Na labda kitu gani kilikufanya uuze hivi vitu? Ni hiyo hela au kitu gani kilikufanya ukaingia ukaona kwamba bana naweza nikachukua hiki nikafanya nauza?
Ni hela pia na upatikanaji, niliona machinjioni pia zinapatikana. Na pia na ile pia ni hela. Nikaona ngoja nipambane, ngoja nichukue nianze kazi. Nikachukua na mimi nikawawezesha vijana, wakawa wananipa na za kwangu pia natoa, najumlisha, tunawapa Wachina. Tunawapimia, tunawapa. Kwa hiyo mimi waga ni kama agent wa Wachina. Kwa hiyo Wachina wananiletea mizigo yao, afu mimi wananiletea hela, mimi nawakusanyia mizigo yao.
Labda Onesmo ungeniambia kwa mara ya kwanza wewe kufanya biashara na Wachina ilikuwaje na walikulipa shilingi ngapi?
Kwa mara ya kwanza mimi Wachina, kwa mara ya kwanza kabisa nilifanya nao kazi, tukaingia mkataba wa milioni 35. 35, hiyo ni miaka kadhaa iliyopita, ndo wakanipa zile, nikaanza kuwakusanyia mzigo. Katika kuwakusanyia mizigo huwa tunawakusanyia, ikiisha ile hela alokupa wanakupa tena hela. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya hivyo mikataba yetu.
Na uwaga wanakupa cash?
Wananipa cash.
Hao Wachina ni wako hapa hapa Tanzania au wako kwao huko?
Wako hapa hapa Tanzania. Wako hapa hapa Tanzania na wenyewe wanashughulika na biashara hizi hizi. Kwa hiyo sisi ndo maajenti wao. Hapa ofisini kwangu mimi ndo nachukua mizigo na kuwapelekea.
Kwa hiyo hausafirishi nje ya nchi, ni hapa hapa.
Kwa mimi sisafirishi. Sisafirishi, ila mimi nawakusanyia, wao ndo wanaosafirisha.
Okay. Kwa hiyo unafanya kukusanya, wenyewe wanaochukua hapa ndo wanaenda kusafirisha kwa watu ambao wanawafahamu huko.
Ndio.
Labda kwa bei ya uume mmoja ni shilingi ngapi wa ng'ombe?
Kwa hapa, kwa mimi hapa ubei ya uume mmoja nanunua mbichi, nanunua 1000.
Sema mbichi unamaanisha kwamba kuna nyingine unauziwa zikiwa zimefanyaje?
Kuna tunazonunua kavu. Yaani kuna zingine zinakuwa zimeshakaushwa kama za kutoka mikoani tunaletewa hapa, zinakuwa zimeshakauka kabisa. Na pia kuna zingine tunazonunua hapa mbichi, yani ambayo imetoka kwenye ng'ombe saa hiyo hiyo kabla haijakaushwa, 1000 inauzwa. Na zilizokaushwa tunazinunua kwa bei zake kwa kilo. Sio kwa moja, yenyewe tunanunua kwa kilo.
Na vipi upande wa korodani?
Korodani huwa tunauza kwa moja moja. Bei yake mara nyingi tunanunua kwa buku vile vile. Yani hizo double zinakuwa za ng'ombe zile zinakuwa mbili double 1000.
Na tumeongelea kwamba issue kwamba ya Wachina. Vipi upande wa Watanzania nao? Ni wanunuaji wa hizi uume pamoja na korodani?
Watanzania wanunuaji wapo, ila wanakuwa wengi sana wenyewe wananunua kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo wengi sana wanaokuja kutafuta wananunua kwa ajili ya dawa. Dawa mbalimbali za kienyeji, namna ya kwenda kuzitengeneza huko.
Wao wanaonunua ni waganga au?
Wanakuwa wanatumwa na waganga. Kwa hiyo akitumwa na mganga anakuja kununua kwa ajili ya kwenda kutengenezea dawa.
Na vipi upande wa kina mama? Nimeona wamama wengi sana pale maeneo yale. Wenyewe uoga wanazichukua kwa ajili gani?
Wamama mara nyingi wale wananunua, yani wale ni wakusanyaji wa ofisini kwangu. Kwa hiyo wenyewe wanakusanya sehemu mbalimbali nao wanaleta kuniuzia mimi.
Husiani kabisa masuala ya kutengeneza supu wala nini kabisa.
Supu inatengenezwa ile wanatengeneza. Zamani kabla sisi Wachina wajaja kuanza kuzinunua sana, walikuwa wanachemsha sana kwa ajili ya supu na nini hivyo. Lakini kwa sasa hivi kulingana na imekuwa ni dili kwa hapa Tanzania ngumu sana kuchemsha. Kwa hiyo zinakuwa zinanunuliwa kwa ajili ya dawa hivyo.
Kuna maneno kwamba hizi supu yake inaongeza nguvu ya kiume na wamama wamekuwa wakizinunua sana kwenda kutengeneza supu, yani wanazigombania hapa. Niambie story yake ikoje kwa upande wa kina mama?
Ni kweli wanazinunua sana, ila ni imani tu. Kwa mimi siwezi kudhibitisha kwamba zinaongeza, ila wanazinunua sana kweli, wanaenda kuchemsha, watu wanakunywa kwa imani kwamba wanaongeza nguvu za kiume, lakini sijui ni kweli au ni vipi. Kuhusu
Okay. Umeniambia unafanya kazi na Wachina. Unaweza ukaniambia mkataba mkubwa ambao ushawahi kusaini na Wachina kwa ajili ya kuwauzia hizi uume pamoja na korodani za ng'ombe ulikuwa ni mkataba mkubwa kiasi gani?
yani mkataba mkubwa sana mimi nishasaini nao wa milioni 100. Yeah.
Waje sikio watu wanakuletea deal ya milioni 100 Wachina wanataka uume ambao labda uko unauza 1000.
Nilifurahi tu kwa sababu si unajua biashara ya hizi tunaita nyama nyama imekuwa ni kubwa sana kwa Tanzania na imekuwa ni ya muda. Kwa hiyo hata unapoletewa milioni 100 inakuwa ni sehemu ya kawaida tu, hasa kwa ukusanyaji wangu mimi, kwa kulingana na mimi nakusanya nyingi sana, inakuwa ni za muda mfupi tu na hela mkataba wake mtu unakuwa umeisha.
Na labda kwa siku unaweza kuwa unaingiza kiasi gani kutokana na kuuzaji wa hivi vitu
Wa hizi nani
kwenye ile eneo lako?
yani
Jumla hizi tunasema wewe unaziita takataka za ng'ombe, lakini mimi naweza nikasema unavyouza hivi vichwa, mbuzi, hizo korodani, uume, si mapupu, yani vyote ambavyo unaviuza hapa kwa siku ukifunga hesabu wago unafunga kwa kiasi gani?
mimi hapa nakuwa na mbuzi nyingi sana. Kwa siku mbuzi nakuwa na mbuzi karibu 1500. Mbuzi tu hapa. Kwa hiyo ukija hapa vitu vya mbuzi sijui utumbo, tumbo wa mbuzi ni mwingi sana na nauza 3500 tu. Hii ni la mbuzi ni 3500, tumbo la mbuzi 3500. Tuna kichwa cha mbuzi tunakiuza kulingana na ukubwa, nao ni bei rahisi sana pia. Kwa hiyo vitu vyote vinapatikana, zagazaga zote. Za ng'ombe, vichwa vya ng'ombe vipo vingi, ni maelewano, utumbo wa ng'ombe maelewano, bei ni kwa hiyo vitu ni kwa hapa tunauza jumla jumla. Ng'ombe zinakuwa zinaingia hapa ni nyingi ofisini kwangu, na ng'ombe zaidi ya 300 kwa siku, yani zagazaga ambazo zinakuwa zinajumuisha vitu vingi, ashua zinajumuisha ashua za ng'ombe, kila kitu, mazagazaga yote, mapupu, utumbo wa ng'ombe, maini ya ng'ombe, hapa ninayo mengi sana. Ukifika na kuuzia jumla hii, tunauza jumla jumla vitu. Kwa hiyo karibuni sana.
Labda hapa Onesmo unaweza ukatuambia umeajiri vijana wangapi hapa?
Hapa mimi na vijana zaidi ya 60 wako kwa sasa hivi, wako 70, yani vijana wote wa hapa na ofisini.
Na umewaajiri na unawalipa?
Hapa wanafanya kazi kama vibarua. Kwa hiyo kila siku wakija wanafanya kazi na walipa posho.
Unaweza kutuambia labda, umetuambia unawauzia hivi vitu wa China wanachukua, labda uwaga wanaenda kuvifanyia nini wao?
Wachina hivi vitu kwanza kama uume wa ng'ombe, kwanza wenyewe kama wenyewe wanatumia kama mboga kwenye hoteli zao. Navyoona wanakuja wanaagiza sana, wanatumia mboga tu, wanaitengeneza wenyewe wanavyotengeneza. Na pia kuna hizi zingine ambazo tunakausha, wanasafirisha kwao kwa ajili ya kutengenezea vitu kama nyuzi za kushonea binadamu kama amepasuka, operation zile kubwa, naona nyingi wanakuwa wanatuambiaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi zingine zaidi kwa wao wanazozifanya zingine nitakuwa sizifahamu, ila sana mimi najua hiyo mboga na hii kwenye kutengeneza nyuzi za kushonea binadamu.
Labda Mbasha, watu wanaokuzunguka wakiangalia wewe kijana mdogo, biashara ambazo unazifanya, hawezi kufikiria masuala ya uchawi kwamba bana labda huyu sio.
Hiyo ujue kibongo bongo kawaida tu kwa vijana kukuona wewe kama labda Freemason, Kawaida kulingana na ile upambanaji. Unajua vijana wengi sana imani, wengi wana imani ambazo kidogo tofauti, kumbe maisha ni kupambana tu. Kwa hiyo katika kupambana mimi naona sana ukijituma na kubuni miradi, Mungu anakufikisha pale mahali unapotaka.
Labda Mbasha ungeweza kutuambia wewe umeoa?
Mi bado sijaoa.
Na vipi, una watoto?
Watoto ninao.
Watoto ngapi?
Mimi na watoto 7, kila mmoja na mama yake.
Na unawaleaje hao watoto?
Watoto nawalea, baadhi ya watoto wangu wote mimi ninao nyumbani. Kwa naishi nao nyumbani mwenyewe, nyumbani kwangu.
Na ni wakubwa kiasi gani kiasi ambacho unaishi nao?
Wakubwa, wa kwanza yuko la 7, wa pili yuko la 5, kuna wa 3, ambao wa mwisho mdogo ambao ndio yuko chekechea anaitwa Gile.
Huyo anakaa na mama yake au anakaa mwenyewe na yeye vipi? Kwa kujitegemea hivyo?
Nakaa naye mwenyewe.
Nani anawahudumia watoto?
Na wafanyakazi, wako wafanyakazi wawili ndio wanawasaidia, na mimi mwenyewe muda mwingi nikimaliza kazi nakuwa nyumbani.
Na wazazi wa upande wa pili, mama akiwa anataka kuwaona watoto wake inakuwaje?
Anaenda kwa wakifunga shule anaenda kwa mama yake. Muda mwingi nakuwa nao mwenyewe kwa masomo, kuwasimamia masomo na nini. Wakifunga tu shule likizo anaenda kumsalimia mama yake. Hata mama yake akimhitaji pia anaweza kaenda tu.
Na labda Mbasha, wito wako ni upi kwa vijana kwenye kutafuta pesa?
Wito wangu wa vijana kwa vijana kwa mimi ni kujituma. Kujituma kama vile unavyoona mimi hapa saa hii saa 9 saa 10 nipo kazini, silali, nafanya kazi muda wote. Wajitume sana, pia wasichague kazi, waingie mtaani kufanya kazi. Usichague kazi, kazi ni kazi, wewe piga kazi tu, matokeo yake utayaona mbele. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi, wasijali muda, wafanye kazi muda wote, wajitume kwa kweli. Hilo ndo kubwa zaidi.